Kazumari, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Tuzungumzie kwa ufupi tu mchezo wa leo wa CRDB kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City. Uliweza kuchukuliaje? Mbeya City ni kama underdog au kidogo waliweza kupa challenge Simba?
Mbeya City na Simba, Mbeya City lazima atakuwa underdog. Hawezi kuwa favorite kwenye mchezo ambao anacheza na timu wa namba 4 kwa ubora Afrika na timu ya championship ya Tanzania. Kitakachotokea ni kwamba Simba atakuwa favorite na Mbeya City atakuwa underdog kwa sababu kwa ubora uliokuwa nao Simba, nafikiri katika nafasi hizi kila atakayecheza naye atakuwa underdog, Simba atakuwa favorite kwa sababu huwezi kuwa namba 4 Afrika alafu tena wewe ndio ukawa underdog, haiwezekani.
Okay. Kwa sababu tuliweza kuona pale Chamazi Azam FC waliweza kupoteza dhidi ya Mbeya City hii ambayo leo tunaiona amekuja kucheza na Simba. Kwa sababu kipindi cha kwanza Simba aliweza kushinda magoli matatu yale yale ambayo kipindi cha pili wametoka vile vile. Ina maana yake kwamba challenge iliweza kuwepo haikuwepo?
Issue ya kuwa underdog haitoi matokeo. Underdog inatokana tu na viwango vya timu vilivyo, lakini kwenye mechi matokeo yanabaki ni kitu tofauti. Matokeo yatatokana na namna timu zitakavyocheza kiwanjani, mpango kazi wa mechi husika ndio yatatoa matokeo. Kwa ukitoka huku unasema mimi ni favorite na kwenda kushinda, unajidanganya mwenyewe, kwa sababu unapaswa kuja kiwanjani ufanye mipango yako vizuri, uonyeshe kama wewe kweli ni favorite kwenye hiyo mechi ndio ushinde. Hata kwenye mechi hii sio kwamba hao waliwafunga Azam tu. Hata kwenye mechi hii wao ndio utangulia kufunga. Waliwastua Simba wakaamini kwamba oh, kumbe tunacheza mechi na timu ambayo na yenyewe ni timu kubwa, kwa sababu wako nafasi ya pili kwa championship.
Nafasi ya pili championship.
Labda watu wafuatilie. Tofauti ni ndogo kati ya wao na Mtibwa wanaoongoza na watu waliokuwa chini yao stendi. Ligi ya daraja la kwanza ina ushindani mkubwa mno. Na sasa hivi timu ambazo zinacheza ziko kwenye nafasi ya kucheza playoff au kupanda ni zile ambazo zimetokana na ligi kuu. Kwa hiyo ushindani kule ni mkubwa. Unaweza ukaona timu ambayo imekuwa ikicheza hapa imezidiwa tu mbinu na maarifa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na Simba, lakini sio timu ndogo, sio timu ya kuibeza. Pia wana matilio ya ligi kuu pia. Mudathiri Hamisi aliyefunga bao aliwahi kucheza kosi na amewahi kusumbua sana kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao sio wabaya, na I think ukiacha Mtibwa, hii ndio timu ambayo inaweza ikapanda moja kwa moja pia.
Kwa nishati ya Simba kuelekea mchezo wa leo, inawezekana labda waliweza kuhifadhi kutokana labda na mchezo wa kimataifa.
Unapotoka kucheza game ngumu kama ya robo finali ya Confederation, umeingia kwenye nusu finali, automatically mechi itakayofuata itakuwa na rotation tu. Ndio maana leo umeona rotation kubwa, na kwa sababu wachezaji walikuwa wanataka kucheza game, usiwaache hivi hivi, uwape nafasi na wenyewe wamecheza. Akina Abdulrazak wameanza wakaondoka, akina Karabu na baadaye wameingia akina Mukwala. Na lakini wale ambao hawakucheza mechi ile wanapata nafasi kubwa. Ndio maana umemuona Ateba amecheza kwa muda mrefu. Kwa rotation ni lazima kwenye mchezo kama huu.
Na
Jemedari, pengine fighting spirit ya mchezo wa kombe la shirikisho uliopita Simba dhidi ya Al Masry pengine ukawa umechagizwa zaidi na ile tunavuka wataka hatua ya nusu fainali. Wameshavuka sasa hivi kwenye nusu fainali, watakwenda kukutana na Stellenbosch. Pengine kuna kitu kikapungua. Wewe kama mwandamizi kwenye soka hili unawaambia nini Simba wafanye ili mradi tuone kile ambacho alikifanya Benjamin Mkapa dhidi ya Al Masry licha ya udogo alionao Stellenbosch?
Kwanza siamini kwamba Simba wanaweza wakapunguza kitu chochote kuelekea kwenye mechi hiyo. Naamini kwamba watazidisha kwa sababu nimefuatilia mara kadhaa. Nimemsikia Ahmed siku moja akizitaja eras ambazo Simba imepitia. Kuna era ya mwaka 1974 ambapo Simba walicheza nusu finali na wakaondoshwa na Ghazl El Mahalla kwa mikwaju ya penalty, lakini wakaja kuzungumza era ya 1993. Wengi wenu hapa hawakuwepo pia wakati Simba wanacheza nusu finali na timu kutoka Angola. Sawa. Na this time kuna era hii ya ambayo Simba inacheza nusu finali na Stellenbosch. Kwa hiyo hizo ni era mbili tofauti, tatu tofauti. Wale wa miaka ya zamani wanataka kujivunia kwamba 1974 tulifika nusu finali kwenye tunaita klabu bingwa Afrika wakati ule. Lakini 1993 walifika finali, sio nusu finali. Walifika finali wakacheza na Stella Abidjan. Na this time wamefika nusu finali. Kwa hiyo hao wa kizazi hiki ndio kitu ambacho wanaweza kuwaambia watu kwamba tulikuwepo kama viongozi, tulikuwepo kama mashabiki wakati timu inafikia hatua hii. Kwa hiyo naamini kwamba wanapata hamasa zaidi kwamba kuiona timu ikifika Final. Siamini kwamba kutatokea kitu chochote kitawashusha huo morali. Kwa nini walikuwa wanasema tunavuka this time? Kwa sababu wamekuwa hapo kwenye robo finali zaidi ya sita. Kwa hiyo na wenyewe wakawa wanaona, kwa hiyo sisi level yetu ni robo finali tu. Sisi tutawaambia watu kwamba kwenye era yetu tulikuwa tunafika robo finali peke yake. This time wamefika nusu finali, ndio maana wanasema bwana tu, wakati huu tunavuka. Sawa, imewasaidia, wamepata hamasa na naamini bado hamasa itaendelea kuwepo baada ya kuona mshindani wanaokwenda kukutana naye. Sio kwamba ni mshindani mbovu, lakini kwenye uzoefu, kwenye hali nyingi, hata ubora wa msimu huu husika kwenye mashindano haya haya, Simba amefanya vizuri zaidi ya Stellenbosch.
Kumtoa bingwa mtetezi ni kigezo tosha kwamba Stellenbosch sio underdog kwa Simba.
Vijana wanasahau 2003 Simba waliwatoa hao hao Zamalek, tena walikuwa mabingwa watetezi wa Champions League, lakini Simba walivyoenda kwenye group stage hawakufanya chochote kwa sababu walikuwa timu ya kawaida tu. Kwa kumtoa bingwa mtetezi haimaanishi kwamba wewe haikupi room ya moja kwa moja kwamba wewe unakwenda kufanya vizuri. Si ni mechi moja tu ambayo ya mtoano umecheza vizuri iliisha. Nakwambia Zamalek walifungwa Taifa 1-0, wakaenda Zamalek wakashinda Masri 1-0, wakaenda mpaka kwenye penalty, Simba wakashinda kwa penalty. Lakini walipoenda kwenye group stage Simba walikuwa timu ya kawaida tu, ilikuwa inafungwa ikapoteza, sawa sawa na ile timu ya Galaxy, si iliwatoa Simba, lakini kwenye group stage Galaxy walikuwa mchekea tu, kila mtu anamfunga. Maana yake alimtoa Simba timu bora, lakini ilikuwa kwenye mechi moja, kwenye mechi nyingi ikawa kitu cha tofauti. Kwa hiyo I believe sio kwamba ukimtoa bingwa mtetezi inakugarantii kwamba eti utakayekutana naye utakwenda kufunga, utarudi kwenye hali yako na watu watakuadhibu tu.
Bin Kazumari, unaionaje Simba kuelekea fainali? Inafika?
Naamini inafika kwa sababu ya mshindani aliyeko mbele yake. Nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Simba anaweza kutolewa na Stellenbosch. Sio kwa sababu sio timu nzuri, Simba ni bora kuliko Stellenbosch katika nyanja nyingi. Watu ndo mara yao ya kwanza wanacheza mashindano ya vilabu barani Afrika. Yes, tunaweza kusema wamefika nusu finali sawa sawa na wewe, wametoa bingwa mtetezi, lakini haiwa guarantee ubora uliokuwa nao Simba. Timu namba 4 kwa ubora, Stellenbosch iko karibia, ukicheki ile chart iko chini huko, haiko hata 15 bora. Kwa nini wewe umekuwa namba 4 kwa ubora? Kwa sababu umewekeza kwenye ubora kwa muda mrefu. So Simba ni timu bora kuliko Stellenbosch. Kwangu mimi, ukitolewa na timu ambayo unaizidi karibia kila kitu, mimi nakuaga wa mwisho kuamini kitu hicho kinaweza kikatokea.
Okay, tumalizie na kiwango cha Joshua Mutale leo hii umekionaje? Kina improve? Makelele yalikuwa ni mengi sana kwa mashabiki wa Simba.
Mutale hajasajiliwa kwa ajili ya kucheza na timu za daraja la kwanza. Sawa. Mutale amesajiliwa aonyeshe ubora kwenye mechi kubwa kubwa. Sawa. Sawa. Kwa hiyo hii ni mechi, lakini ni mechi wamecheza na timu ya daraja la kwanza, alafu ni Confederations Cup ya Tanzania. Mutale anapaswa kuendelea na hichi kiwango, kikiboreka, apewe mechi kubwa, aonyeshe uwezo kama ambavyo Mukwala amefanya. Ndipo watu wanakubali kwamba okay, kama unaweza kufanya against Al Masry, unaweza kufanya against Stellenbosch na mtu mwingine. Kwa Mutale aendelee na hicho alichokifanya, kiwe na muendelezo. Kama kitakishia hapa, kesho kutwa akipewa mechi anarudi kule kule alikotoka, then I deserve kucheza Simba.
Okay, asante sana.
That's it.
Sema tungemalizia kidogo kwenye hatua ya nani mechi kesho.
Mechi kesho. Mechi kesho brother.
Mechi kesho.
Tunacheza na Pamba pale Isamuhyo. Shughuli ipo eh.
Kisamuyo.
Tunatafuta tuvuke, tukutane na mshindi kati ya Young Africa na Stand.
Yanga anatoka.
Shauri yake mwenyewe, sitazungumzia kwetu.
Sha?
Yes.
Yanga?
Shauri yake mwenyewe, sitazungumzia kwetu bwana.
JKT unaiona kuingia finali.
Njia nyepesi baba.
Sawa, asante sana. Sawa.